Nimeshaenda karibu kata nyingi, imebaki chache kama hata kata tatu hivi kati ya kata 26. Lakini cha ni kwamba angalau kila mahali ambapo nimeenda angalau kazi inaanza. Na haya ndio yalikuwa matamanio yangu tangu mwanzo kwamba tunazo fedha za CSR ambazo huku wenzetu wanalia sana kwamba wana vyanzo vya mapato. Sisi tuna fedha nyingi, shida yetu ikawa ni uongozi, namna ambavyo fedha inaweza kutumika. Kwamba miradi kama hii ingekuwa imefanyika tangu nyuma huko kwa wenzetu ambao walipata fursa, leo tungekuwa tuzungumza habari ya nyumba za walimu, tuzungumza vitu vingine. Nimeanza leo ziara tuanzie pale shule sekondari ya Mlito, napongeza walimu wanasimamia watendaji, lakini pia madiwani na wenye vitu vya vijiji. Mlisaidia pale karibu milioni 75 kwenye kijiji cha Mlito, na hata pale kuna jengo wenyewe bado wapo chini, wapo kwenye msingi, nyumba ya walimu 21, lakini darasa pale kwenye msingi milioni 50. Wenyewe mradi pale mwenzetu Kemambo na mradi wa milioni 342 kutoka kwenye bonde la Ziwa Victoria, wapo kwenye hatua mbalimbali. Maana yake kama ule mradi unafanya kazi vizuri na maji yapo. Kwa mfano kile kisima cha Mlito kijijini pale kinatoa maji lita 16,000 kwa saa moja. Maana yake itapunguza changamoto ya maji katika ukanda ule. Lakini nimekuja hapa pale Kerende ambako na wenyewe pia wapata fedha CSR wana milioni 100 wanajenga uzio kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa katika ile hospitali ya Nyamongo, kituo cha afya, lakini pia wana milioni 30 ya ukarabati nyumba ya mganga, wana milioni 100 wodi ya watoto, wana milioni 53 kununua madawa, wameshaagizwa kwenye hatua mbalimbali. Nimeenda pale Kiwanja, wenyewe wanajenga jengo la utawala milioni 70, wapo kwenye hatua kama hii. Wanajenga pia nyumba ya watumishi 2 in 1, wapo kwenye hatua nzuri. Nimekuja kwako hapa kata ya Matongo, tumeanza kule shule ya msingi Matale Nyang'ongolo na Nyangoto hapo kwenye hatua nzuri, nyumba za walimu za kufanya kazi.
Matale na Nyangoto.
Lakini hapa pia nimpongeze mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani. Hapa tuna shule mbili mpya ya Bichune na ilichofurahi ni kwamba mmeangalia mambo muhimu. Kufanya Bichune pale mnajenga nyumba ya mwalimu ilikuwa kwenye hatua nzuri na wiki iliyopita. Sasa itakuwa labda karibia kufunga renta, lakini nilikuta mmeweka milioni 100 kwa ajili ya maabara na mmetenga mwakani fedha nyingine milioni 50 utakuwa umekamilisha. Itakuwa ni shule chache ambazo zina maabara zimekuwa complete. Hapo umejenga madarasa, shule nzuri, nyumba ya mwalimu imekamilika, umeingia walimu walikuwa wanaambia nyumba nzuri kama ya mawaziri. Wengine wanakaa chini ya miti au kwenye makuti au hawana kabisa. Lakini hapo umetenga milioni 150 ya maabara na hapo kuna milioni 140 na hapa tuliposema jengo hili ni watu wa Swara. Niseme tu kwamba hapa tulikutana kwa kikao. Mimi ni mjumbe wa kamati ya madini na nishati kwenye kamati ya kudumu ya Bunge. Waliahidi kwamba watasapoti kujenga nyumba hapa na nikakuta hawajaleta. Kwa tulizungumza, akapigia simu kaniambia hawajaleta. Nashukuru kwamba wameleta mkandarasi watajenga. Kwa hiyo nitoe wito pia na watu wa huduma wengine. Sheria inawataka watu wa huduma. Humu kuna kampuni hapo zaidi ya 200 kwenye Barrick North Mara. Kwa hiyo ina maana hawa wametoa nyumba milioni 70. Kama tuna makampuni 200 wanaweza kujenga nyumba 200. Ina maana eneo hili lingeweza kupunguza changamoto ya watumishi. Tuna walimu hapa wana nyumba, tuna madaktari, tuna manesi na watumishi wengine, watendaji wetu wa kata na vijiji watusaidie pia kujenga nyumba yao, wanasaidia kutoa huduma, lakini pia kuna mahusiano. Ni kwa sababu kama kampuni inafanya huduma kwetu hapa, wakifanya hiyo kazi itatusaidia. Mimi nihimize pia madiwani wengine kata zingine. Niliwaambia wenzetu kwamba wote wanapiga kelele kwenye siasa hizi, siasa ijayo ni siasa ya kisayansi. Tutabadilishana watu na huduma. Kama unagombea mwenyekiti, lazima utuonyeshe. Miaka 5 ulipotea fedha hapa za SCR tulikupa, una milioni 313, lazima zionekane kwa macho. Sasa hiyo siasa inakuwa ni rahisi kwamba muda wangu miaka 5 nimejenga shule mpya ya Matongo, nijenga shule mpya ya diwani pale ya Bichune, mwenyekiti atasema, mwalimu atasema, sasa mwalimu unanipinga mimi, angalia mnakaa watoto nazalia humu nyumba nimejenga mimi, kunipinga tena unipinge? Hiyo haikubaliki. Yaani unakuwa na vitu ambavyo unavifanya. Na mimi kwa kweli ningependa kwamba hiyo fedha hii ni awamu ya kwanza kwetu. Kulikuwa na wasiwasi kwamba tukipata fedha inawezekana isitumike vizuri. Nataka niwaambie kwamba viongozi wetu wa wilaya na mkoa na taifa tulilalamika, fedha zimekuja, wenye vitu wa vijiji, madiwani wenzangu, watendaji wenzangu, miradi hii isimamiwe kamilike. Tusingepata changamoto hata kidogo. Nimepita maeneo yote, kazi inaenda vizuri. Na bahati nzuri tulikubaliana kwamba wanaopewa hizi kazi zile shilingi bilioni 5.6 ambazo zimekuwa pumped kwenye jimbo hili na zingine zijazo mwaka ujao, tunataka kazi hizo kama sio asilimia 100 basi over 90% wafanye kazi vijana wetu katika maeneo haya. Labda itokee kama kweli mtu wa fundi hayupo au kuna jambo lipo nje ya uwezo huo.
Lakini kubwa zaidi kwamba miradi isimamiwe. Niliongea na mkuu wa mkoa, anasema yeye anafuatilia kwa karibu, kwa sababu kuna fedha zile ambazo wenzetu walipewa mwaka 2019, 2020, ndio kuna makando kando hayo. Unapewa milioni zaidi ya milioni 100, nyumba hii haikamiliki. Wamejenga mabweni pale karibia milioni 300. Mpaka leo imekuwa white elephant. Sisi hiyo hatuhitaji kufanya. Hiyo lazima fedha tumekubaliana viwango, miradi isimame na ikamilike na iende sawa sawa. Sisi tunataka tufanye kazi ili sasa tutengeneze heshima pia serikali. Na sisi viongozi wa CCM, kazi ikiwa nzuri ndio siasa. Maana kura za Mama Samia zinakuwa zimenyoka, za madiwani zimenyoka, za wenye vitu zimenyoka. Labda kama mtu anataka, mimi bado nataka kuombea, labda kama sio wenzangu. Mimi bado nipo sana hapa. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo tunafanya kazi usiku na mchana kwa sababu tunajua kwamba watu hawa walituamini, wakatupa dhamana, lazima tuonyeshe uongozi uliotukuka kwa kweli. Na kama kuna changamoto katika utekelezaji wakati wa malipo, msisubiri, tupeane taarifa. Mkurugenzi, tulikuwa juzi kwenye kikao. Wewe unasema una upungufu wa madawati zaidi ya viti na meza zaidi ya 700 kwenye kata hii. Kuna shule moja wana upungufu wa madawati 400, shule moja ya msingi. Na watoto wengi bado katika jimbo hili wanakaa chini, hawana viti, walimu hawana nyumba. Kama mkurugenzi, lazima tukubaliane, kila mkuu wa idara kwenye idara yake, kwenye fedha ya CSR, fedha kutoka serikali kuu, fedha ya mapato ya ndani ipangiwe kuondoa changamoto za watu. Kwa hiyo tukamwambia kwamba yeye akae na wenzake wafungiane. Nasikia hapo Nyamwaga hapo. Niwaambia juzi mfungiane, tuambie hii issue ya madawati. Tuna msitu pale Mliba. Ile fedha ambayo tumetenga karibu bilioni 2 ya madawati, tuna msitu pale wala hautusaidii. Kama ni kuomba kibali tuombe kibali, miti ipasuliwe, mbao tusombe madawati watoto wapewe. Kama kwa sababu itakuwa ni gharama kubwa sana wao, kwa sababu wanakaa chini. Maana kila siku mzazi alipata sabuni na kiwi ili mtoto afue nguo uweze kublash. Sio sawa sawa. Kwa hiyo tulifanyia kazi, mkurugenzi ameenda ndani ya muda mfupi atatuambia wale watu wa idara ya elimu msingi na sekondari, watu wa idara ya afya, kile watu watuambie vipaumbele, changamoto ni zipi. Kwa mfano kuna zahanati wamefungua, unakuta milioni 1 tu kutengeneza mbao, mabenchi na makabati, mkurugenzi hajapeleka fedha. Hiyo sio sawa. Kwa sababu fedha wanazo. Uwezo kuwa na miliki zaidi ya bilioni 5 ukashinda kupeleka milioni 1 kwenye eneo. Dawa zimekuja, Mama Samia ametoa madawa yako kwenye hospitali, wamefungia kwenye madarasa. Maeneo mengine madawa yako chini yata expire. Madawa yale mengine yanahitaji joto fulani hivi, temperature fulani kisayansi. Usipopeleka ina maana yataharibika. Sasa ikiharibika, sisi huu msalaba tutamwachia mtu ambaye amekuwa mzembe kwenye eneo yake. Mimi niwashukuru sana walimu na watendaji, endelee kuchapa kazi. Hii kazi tumeahidi kuwasaidia watoto wetu, na sisi wale wananchi wanatuamini. Kama kuna jambo lolote tuwasiliane, tuzungumze, tujadiliane kama viongozi, kama Watanzania.
Kata ya Matongo tumepata miradi mingi ya pesa za CSR, almost ni karibu bilioni 2.2, ambapo tuna mradi mkubwa ule wa maji tumeupita kule unaendelea, uligharimu kama milioni 999, na bilioni 1.2 ikaja kwenye miradi ya elimu. Kama hapa umeona tuna maabara zile tatu pale zinajengwa na 2 in 1 mbili kwa CSR. Mjini kati tunajenga shule mpya, tunaanza na madarasa 7 primary, kile kijiji hakikuwa na shule, nayo inaendelea pale mjini kati. Nyabichune pia tuna 2 in 1 na tuna maabara. Tuna maabara zote tatu zinajengwa kwenye ile sekondari mpya, na pia tuna madarasa matatu yanaendelea. Kwa hiyo ujenzi unaendelea ndani ya kata, na hili ni toleo la kwanza la sisi la CSR ndio tumeanza nalo, na imani miaka inavyozidi kuja nafikiri itakuwa wanakuja kuona ni mfano sasa pesa zinatumika vizuri. Maana huko nyuma nyumba kama hii ilikuwa inajengwa kwa gharama kubwa sana, nafikiri iko pale shule ya msingi Nyangoto milioni 107, lakini mpaka leo haijakamilika. Lakini sisi tumekamilisha ile nyumba unaiona pale mpya milioni 71 imekamilika na wamehamia, na hizi zitakamilika kwa milioni 70. Kwa hiyo usimamizi wa zile pesa uko vizuri na tunaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Bogomba Rashidi, ni diwani wa kata ya Kemambo. Nitoe tu pongezi na kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kupita kwenye hii miradi ambayo ni ya CSR kuizungukia, lakini pia miradi yote kwa ujumla.
Mama leta udongo.
Kufanya hivyo wakati mwingine kazi inaendelea kwenda haraka haraka. Hii shule tunatamani kama ikiwezekana mwakani tuweze kupata watoto wakaendelea kusoma, kwa sababu tayari tumeshapata nyumba na inawezekana kuna visenti kidogo kidogo ambavyo tunafikiri kuviunganisha kujenga nyumba nyingine ya 2 in 1. Kwa hiyo kama tukifanikiwa kujenga nyumba mbili ya 2 in 1, maana yake tuna walimu wasiopungua 4.
Na eneo ni eneo rafiki, tunaweza kuendelea kuwapata walimu na wakakaa kwenye maeneo haya haya jirani, watoto wakaendelea kusoma. Hii miradi ni miradi ambayo kwa ujumla tukubaliane ni pesa ya CSR.
Kachwite mhayo kukendana.
Na hapa kwetu kama ulivyotembea ukaona, tunapambana kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati. Tunahakikisha tunapambana na hawa waliopewa nafasi hizi za ujenzi, lakini na sisi wenyewe tunafikiri namna gani ambavyo kama madiwani tunafikiri kuhakikisha kwamba lile ambalo linakuwa gumu linakuwa jepesi ili kazi ifanyike. Sasa kwetu hapa ni kuombe tu Mheshimiwa Mbunge, pale ambapo tutaanza kuzungumza habari ya namna ya kuanza kwa hii shule, tunatamani sasa kuanzia sasa wakaguzi wakaja. Shule chache za msingi ambazo zina jengo la utawala kama hili. Sasa tuna madarasa tayari ya kutosha kuanza shule. Kwa kama tukiendelea na iko pesa ambayo kimsingi ilikuwa ya kukamilisha vile viporo. Hapo madarasa pale matatu ambayo yanatakiwa kukamilika. Sasa yale yakishakamilika, maana yake shule tunakuwa na zaidi ya madarasa 10. Kwa hiyo tukiwa na madarasa hayo, maana yake ni kwamba shule ishakamilika kuanza na kufanya kazi, kuendelea kutoa elimu kwa watoto wetu. Kwa hiyo ni kuombe tu mara kwa mara uendelee kuzunguka na kuendelea kutusaidia.